Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake, akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu. Hapo ndo tuanze kusikilizana vizuri. Mstari wa 31. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao au sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla bila shaka. Yusufu amelawiwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanaye siku nyingi. Wanaye wote binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia, nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, aka wa Farao, mkuu wa askari. Haleluya! Somo ambalo nataka tujifundishe siku ya leo, nilikuwa nikimwomba Bwana Mungu alinipa tu sentensi moja, akaniambia kuna mtu amekaa sehemu moja muda wa kutosha na anahitaji nguvu, msaada wa kutoka. Kwa hiyo nikawa namuomba Bwana. Kwa hiyo nilivyokuwa nikimwomba Bwana akanipa skeleton ya ujumbe wangu, mtiririko wa ujumbe wangu. Kwa hiyo naomba unisikilize, nikuletee utangulizi, halafu baada ya pale nitakuletea kitu kingine ambacho kitaenda kutupeleka kwenye maombi sasa. Na kwa yule atakayekuwa anahusika kuna makundi kama mawili Bwana aliniambia. Kwa hiyo atakayekuwa anahusika muda wa maombi tushirikiane. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba tu uniazime masikio kidogo. Somo nalotaka kuzungumza nasema kutoka kwenye maisha bandia. Kutoka kwenye maisha bandia. Kutoka kwenye maisha bandia. Unajua hii dunia tunayoishi imejaa maumivu ya kila aina. Kila mmoja unayemwona ana maumivu kivyake. Mimi unavyoniona na yako unayapitia, na wewe unavyokuona una yako unayapitia. Lakini haya ndio mapembe akashushwa. Hilo anguko ndio linatutesa. Achana na anguko la mwanadamu ambalo Mungu alikuja akalitengeneza. Yesu Kristo alifanya replacement. Alikuja akatengenezea mazingira. Kwa nini watu wengi wanaishi maisha ya shida, maisha ya maumivu, maisha ya changamoto? Ni mstari wa Yakobo ili nikupe kama Bwana. Habari hii ya mzee Yakobo na ya mzee Yakobo na familia yake. Na kama mnavyomjua mzee Yakobo alikuwa na watoto 12, wale wa kiume waliohesabika. Sasa kati ya wale watoto Yusufu ni mtoto aliyependwa sana kwenye familia yao, na alivyopendwa sana na baba yake, baba yake ikabidi amshonee hadi kanzu, kwa sababu alikuwa anampa taarifa za ndugu zake na mambo anayoyafanya. Wakifanya vitu kinyume, mzee Yusufu anampelekea mzee taarifa, anamwambia bana, Yuda amefanya hivi, Rubeni kafanya hivi, Lawi amefanya hivi, Simeoni amefanya hivi. Kwa hiyo kile kitendo cha Yakobo, cha Yusufu kwa anampelekea Yakobo taarifa, kikampa kibali mbele za Bwana. Kilipompa kibali mbele za Bwana, siku moja Yakobo akaota ndoto. Alivyoota ndoto, hizo ndoto haya maandiko kila mtu anayajua, akawasimulia ndugu zake kwamba bana, tulikuwa shambani, mganda wangu ukazunguka, mganda wangu ukaa katikati, nyinyi mkazunguka. Wale wakatafsiri wakajua maana yake, wewe utakuja utatawala. Wakaanza kumchukia. Wameanza kumchukia kwa sababu ya taarifa zao kwanza mbovu waga wanatoka kwa mzee. Anakuja kuota tena, wanatafsiri, wanajua huyu dogo atakuja mtawala. Akaota tena ndoto mara ya pili, nyota na mwezi, nataka na summarize sababu ya muda. Nyota na mwezi zinamsujudia. Akawaambia baba yake ikabidi amkaribie kidogo. Ila ukisoma pale mwishoni Biblia inasema mzee Yakobo akalihifadhi neno lile, maana alijua hata kama nimemkaribia ila atakuwa vile kama alivyoona. Sasa siku moja watoto wa mzee Yakobo wameenda kuchunga. Mzee Yakobo anamwambia Yusufu, naomba uwapelekee. Hapo ndo naanza kidogo. Naomba uwapelekee kaka zako msosi. Akabeba mzee wa watu, amebeba, anatembea, anawatafuta kaka zake, anajua wako sehemu fulani. Amefika hilo eneo anakuta wapo, anauliza wachungaji wengine, wanamwambia wametoka, nimewasikia yako ijayo. Na wakaanza kusema waziri.
Hawakuthamini uliyebeba. Unaweza ukawasaidia watu, unaweza ukaitoa watu, lakini mwisho wa siku huyo huyo uliyemsaidia hadi unasema ni yeye au ni shetani mdogo ametokea. Anathamini ulichokibeba, ila hauthamini aliyebeba. Kwa hiyo wamefika pale, wakastukia msosi wanachukua, halafu nashika weka kwenye birika, wakakaa kula huku wakipiga stori, na lile wazo linaendelea kwamba tuue tusiue. Wanafikiria, baadaye wanaona msafara wa Ishmaeli unapita, akasema jamani, kwa nini tumuue? Tuuzeni raia. Wakamuuza. Walivyomuuza wakasema tutunge sasa. Hapo ndo somo langu linaanza sasa. Tutamwambiaje mzee? Lazima tuandae mazingira. Tutamwambiaje mzee? Kwa vile walikuwa wamemvua kanzu yake, wakachukua kanzu, wakachukua mwana mbuzi, sijui mwana kondoo, wakaichovya ile kanzu. Wale jamaa walikusudia kuongea uongo, maana ule uongo haukuwahi kuvuja. Kati ya uongo ambao haukuwahi kuvuja ni uongo wa watoto wa Yakobo. Ulikuja kuvuja miaka imeenda sana, kipindi kile cha njaa, hadi hawakuwahi hata kuambia wake zao, maana wangenani. Wakachukua ile kanzu wakaweka, halafu wakabeba msururu, wanatembea, wanafika wanamkuta mzee, vipi? Safi. Anamwambia mzee, habari kwema, unaifahamu hii kanzu? Akasema naifahamu, mimi ndo nimeitengeneza. Akasema ni ya mwanao Yakobo, ya Yakobo, amelaluliwa, mnyama mkali amemuua, tumeikuta. Yakobo akachanganyikiwa, Yakobo akaanza kulia, Yakobo akaita matanga. Na hapo ndo somo langu, maisha bandia. Ule ulikuwa msiba bandia. Yakobo anaanza kulia, Yusufu amekufa, anaita wa ndugu zake, anaita watoto zake wengine, anasema jamani, kwa mzee Yakobo kuna msiba. Nani aliyekufa? Aliyekufa ni Yusufu. Watu wanaanza kama ni rambirambi kwa system ya sasa hivi, watu walitoa rambirambi, watu kama ni matenti, sijui kama ni kuandaa pilau kwa sasa hivi, waliandaa watu wakala, lakini ule msiba ulikuwa msiba bandia, haukuwa msiba kama msiba. Yule ambaye wamemkalia alikuwa yuko Misri, wanaandaa msiba, Yusufu anamlilia, Yusufu anapiga kona kwenye nyumba ya Potifa, Yusufu anazurura kwenye kona ya Potifa, lakini mzee Yakobo analia msiba bandia, msiba bandia ukaumiza moyo wa mzee Yakobo. Ule msiba bandia, yeye anaamini ni msiba, kumbe sio msiba, ni msiba bandia. Nami nipo mahali hapa nataka nizungumze kuhusiana na maisha bandia. Yako mambo bandia ambayo yanatesa watu, viko vitu bandia ambavyo vinawatesa watu. Unamuona mama fulani anaumwa, ni sio ugonjwa, ni ugonjwa bandia umetengenezwa. Ziko ndoa bandia, unasema yeye inakuwaje? Wewe ndoa yangu inateseka. Yako mambo, chumba zinavunjika kila leo, ukichumbia unaachwa, ukisema labda na laana nikatafute mafuta ya nini na nini, ana ziko ndoa bandia. Wapangaji wawili walioelewana kukaa chumba kimoja wapo, vitu bandia, uko uchumi bandia, watu wanapambana na maisha. Mimi wanakataa watu wanavyosema walokole ni maskini. No, tunapambana, ila tunavyopambana hatufanikiwi kama tunavyotazamia. Hamna hilo neno mimi huwa nalikrashi moja kwa moja kwamba walokole ni maskini. Sio maskini. Wasema walokole tuna vita, kwa sababu sasa watu wana maisha bandia, na hayo maisha bandia yametengeneza majeraha ndani ya mioyo ya watu, yametengeneza mateso ndani ya mioyo ya watu. Unamwona mtu amesimama, anatembea, lakini ndani kuna kabandia fulani ambapo akapendi. Anawaza hii bandia itatoka lini? Kama ni ugonjwa unasema je, ni lini Bwana ugonjwa utatoka? Magonjwa mengine bandia. Shawahi kuombea mtu kipindi nikiwa kijana kijana. Yule mtu nikiwa chuo kikuu enzi hizo, nipo kanisani.
Kielele, si unajua unavyokuwa na kielele kinakuwepo. Kwa sasa tuko moto. Nimeenda kanisani, mchungaji, kuna binti moja kwa ameokoka, binti wa Njombe na ameokoka. Halafu mchungaji nafika ananiambia, bana, wewe pale chuoni wewe ndo mzee wa kazi eh. Kwa huyu hakikisha unamlea binti. Sasa nilivyomwangalia binti tayari ana tuition, umeelewa eh? Mjamzito. Sasa akasema huyu binti vipi? Kwa hiyo mchungaji ameniambia chukua huo mzigo. Na mimi nilikuwa ni kiongozi wa mkoa. Kwa hiyo nina watu wengi. Nikamchukua ile binti nikamkabidhi kwa binti mmoja. Nikamwambia Koleta, kaeni huyo binti. Sasa tukaanza kumwombea. Tulivyokuwa tunamuulizia akasema nina ukimwi. Akasema ho. Sasa sisi tukaomba. Wazee wa kazi tunaomba. Siku moja hasira ikachafuka, nikachafuka, si nifanyeje? Hasira ikapanda. Kasema zile dawa sasa msije mkafanya hivyo, msiwaambie watu madawa. Sasa ni hasira ikapanda ya kimungu. Nikamwambia leta hizo dawa. Akaleta kwa rafiki yangu. Sasa chumba changu mimi kilikuwa kama reception. Si unajua vyumba vya wanachuo. Ukiingia godoro, kitanda, gesi, viatu, kila kitu. Alafu kichwa cha mwanaume sasa. Kwa hiyo unaweza ukajiaji kidogo. Kwa hiyo jamani, kama nimemwacha, anaitwa Emmanuel, nikamwambia Bishop, kwa anamuita Bishop. Bishop, kaa na huyo binti. Mimi hivyo vitu naenda kuvichoma. Nimewasha jikoni la mkaa kwa jina la Yesu, nimeweka zile dawa. Nilivyoweka mtu akalipuka ndani. Wanachoma dawa zetu, nikasema aka. Kumbe pepo. Kumbe ni pepo. Tukasema hapa ndo penyewe. Nikasema Bishop, kemea, mimi nachoma hadi kopo. Yaani hadi ile nembo ya hata kama ni yeye imeandikwa hii, nilihakikisha inaungua. Nikachoma vikabaki majivu, hapo nikabeba nikapeleka mtoni. Yanasema amemwaga mtoni. Tukaomba. Sasa pale nikapata kitu. Kuna magonjwa bandia. Wakikupima na kuambia una sukari. Unaambiwa una pressure ya kupanda na kukurupuka. Kumbe ni vitu bandia ambavyo shetani ameviwekeza. Halafu sasa unakaa wewe kwa shida. Vitu bandia ndio vinavyotutesa Wakristo. Yaani yako mambo bandia. Wewe jiulize, toka uombe. Sasa haya mambo bandia ndiyo yanazalisha maumivu kwenye mioyo ya watu. Vitu vinavyokutesa, vinakukosesha usingizi ni vitu bandia. Kwa nini ni vitu bandia? Kwa sababu siku ukipata kitu halisi hautapata hiyo shida. Lakini vimeratibiwa kwenye ulimwengu wa roho, vinafanya kazi kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Maisha bandia, watu wanazika. Si kule kwetu tulienda kufukua makaburi siku moja. Muda mwingine mnakuta hamna kitu, mnakuta jiwe, marehemu sijui alifufuka lini. Yaani mkiangalia angalia ile process za kufanya transfer makaburi. Yaani unakuta watu, sio kwamba kila anayezikwa, mengine tu, simeelewa what I mean. Yaani sio kila kitu unachokiona unakichukulia ize ize. Vitu vingine vinaratibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Vitu bandia, misiba bandia ipo. Huenda hata yule ndugu yako aliyekufa kueleweka, tupo naye anabeba mahindi. Sasa ila mliendelea na maisha na michango mkatoa. Maisha bandia. Hujawahi kuona kamechumbiwa kameenda, yaani imebaki kidogo tu, hadi dada watu wamebadilisha na mwendo. Wakishachumbiwa si wenyewe wanabadilisha na mwendo kwamba hii ngoma ishatiki. Sasa kadri anavyoenda hapo, baada ya siku ncha wazee wa kazi wanapita kushoto, maumivu, chumba bandia. Lakini si kwamba hao watu wanakusudia kuumiza, ni vitu vingine vipo kwenye ulimwengu wa roho. Maisha bandia ndio yaliyojaa, yaliyoharibu maisha ya watu. Kuna uchumi bandia na vitu vingine bandia unaweza ukaongeza. Nimetumia tu mstari kukuonyesha kwamba kuna maumivu unaweza ukasababishiwa, ni maumivu bandia kama aliyosababishiwa mzee Yakobo.
Mzee wa watu hadi anasema nitamshukia mwanangu hadi kuzimu. Anaumia. Kumbe imechezeshwa na wahuni hao 12, si 11, si 10. Wamechezesha kule. Wewe unapambana. Level end. Kuna bibi Kajiwe na mama Kandende. Wamechezesha tu. Ngoma ikaisha. Wewe unaanza kuishi vitu bandia. Amen. Sasa nataka nikupeleke pole pole. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kidogo. Ni namna gani sasa unaweza ukatoka kwenye maisha bandia? Namna sasa ambayo inaweza ikakufanya utoke kwenye maisha bandia. Sasa waga napenda kusomewa Biblia, maana nikishikaga mic naga na matatizo. Mtu mmoja ambaye anaweza akasoma Shazimia ya Kiingereza. Mathayo 16:18. Nataka nikuonyeshe kwanza kwenye huo mstari nitakuonyesha vitu. Mathayo 16:18. Soma pastor.
Mathayo 16:18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Basi. Anamwambia nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Weka nukta hapo. Halafu inaendelea nasema wala milango ya kuzimu, malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa tungeenda kisiolojia sana nitakuharibu tu. Maana nikizama huko sitatoka kwa kweli. Huu ni mstari ambao kwanza unaonyesha vitu vitatu. Unaonyesha nabii tatu. Acha tuizungumze hivi. Huo mstari wa Mathayo 16:18 unaonyesha nabii tatu. Unabii wa kwanza unasema kujengwa kwa kanisa, unabii wa pili upinzani wa kanisa, unabii wa tatu ushindi wa kanisa. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Unabii wa kwanza. Na milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa hii milango ya kuzimu iliyokaa pale katikati ni ipi? Ndio nataka tuizungumze. Sitaki nikuchomolee hii mengine nikuhubirie. Hii milango ya kuzimu, anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Na tunavyozungumza kanisa, kuna maana nyingi za kanisa, lakini tuacha nikupe nyepesi inayojulikana kwa watu wa chekechea wote. Kanisa ni nini? Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo sasa anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango au milango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa kanisa ujitoe, ulitoe kanisa, uweke picha ya mimi au ya wewe kwamba kanisa ni mimi. Kwa hiyo kama kanisa ni mimi, maana yake kulingana na hili neno Bwana amesema milango ya kuzimu haiwezi kafanyaje ikakushinda. Sasa tuielewe hii milango ya kuzimu ni nini? Tukishaielewa hii milango ya kuzimu, ni rahisi kutoka kwenye maisha bandia. Kwa sababu maisha bandia yote yanaratibiwa na ulimwengu wa giza. Hayo maisha bandia yanaratibiwa na ufalme wa giza. Kwa hiyo huo ufalme wa giza umewakilishwa hapa na milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu hapa ni upinzani. Ni kila aina ya upinzani anaoinua shetani. Hiyo ndio milango ya kuzimu, opposition. Yaani kila upinzani ambao anauinua shetani, hiyo ni milango ya kuzimu. Na huo upinzani anaweza akamtumia mtu, anaweza akatumia kitu chochote. Si kama umenielewa? Kwa hiyo milango ya kuzimu ni ukisoma Efeso 6 mstari wa 12. Ukisoma pale si hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana, maana si vita yetu nini nini, kushindana kwetu si juu ya damu na nini na nyama, bali katika nini wafalme, mamlaka, wakuu wa giza hili, jeshi la pepo wabaya. Hayo hivyo ndo vitu anavyovitumia, yani hayo ndo malango ya, ndo level za malango ya kuzimu. I don't know if utanielewa hapa nazungumza. Pastor, hebu nisomee Efeso ili nieleze vizuri ili mtu aelewe. Hapa tunazungumza, nimeshakupa kidogo maisha bandia, nataka nikwambie namna ya kutoka. Hebu nisomee Efeso 6:12 tu.
Biblia inasema Waefeso 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya falme na mamlaka.
juu ya wakuu.
Wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Sasa hizo ndo level za malango ya kuzimu. Naomba unisikilize. Mimi nimeziweka zikawa, wengine huwa wanahubiri wanaweka level 4 kwamba kuna wafalme wa giza, kuna wenye mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna jeshi la pepo wabaya. Sasa mimi nilivyosoma nikaangalia na nani mbalimbali, nikaziweka kwenye level 3. Level ya kwanza ya chini kabisa ya chekechea ya malango ya kuzimu ya chekechea, hata kama kikoa yanamoka, ni jeshi la pepo wabaya. Level ya pili ni wakuu wa giza. Level ya tatu mimi nimewaunganisha wafalme na mamlaka, kwa sababu hata ukisoma Biblia vizuri imeunganishwa, alafu ndo akaweka mkato wafalme na wenye mamlaka. Sasa malango ya kuzimu yanapomshambulia mtu, si unanielewa? Na nikisema malango ya kuzimu, si umeelewa? Nimesema upinzani, sio maisha bandia, si unanielewa jamani? Malango ya kuzimu yanapomshambulia mtu, yanamshambulia kulingana na level yake aliyonayo. Kuna malango ya kuzimu wengine wameangushwa na mapepo ya chekechea yanayojifunza kukaba watu. Na ndio shida ya Wakristo wengi. Kwa nini unaishi maisha bandia? Kwa sababu hauna nguvu ya kupambana na malango ya kuzimu yanayokuzunguka. Kama hauna nguvu ya kuweza, kwa hiyo lazima ujielewe wewe ni nani, na ili utoke lazima again ubadilishe aina ya maisha yako. Kama unataka kutoka kwenye ubandia, lazima hizi level za malango ya kuzimu uzielewe na ujielewe uko wapi. Unakuta mtu ana miaka 35, 940, 200 elfu kanisani, halafu bado unateswa na jeshi la pepo wabaya. Jeshi la pepo wabaya sio kwamba mapepo, yani mtu akiangushwa na mapepo, yani kile, yani vipepo vile ni vitu vidogo, sawa eh? Wewe uliyekuwa muda mrefu kanisani, hatutegemei hiyo vitu. Vita zako zinatakiwa zipande. Hata Mungu akikuona anasema kweli anapigana vita. Unaenda kumwomba Bwana, Baba nisaidie mimi nini, una miaka 20. Mungu akikuona vitu unapambana nayo ni ya jeshi la pepo wabaya. Anasema Petro, tuendelee na ziara. Jeshi la pepo wabaya. Kuna watu level yako ya uombaji, kama unaambiwa unakuwa unatangaza maombi si nini, level yako ya uombaji kama ni ndogo, yaani wewe mapepo ya kina mama Kandendeki, mama Kajiwe, yale ambayo yanatumwa kwenda kujifunza kukaba, utakuwa unakaba kila siku. Na ukikaba ukitaka wewe fight, mimi nilikuwa mteja mzuri tu wa kukabwa. Unajua sasa hapa nimekabwa. Akili ipo hapo, unasema subiri seti ngumi. Unatengeneza mkono, mkono hautoki. Anasema nipige kelele, sauti haitoki. Halafu yakishatoka unakuwa mwanaume. Toka. Yaani yakishamaliza kazi ndio ukisimama unaanza kujitutumua. Washamaliza kazi yao. Na hizo ni dalili za kwamba wamekudharau kiwango cha zero. Yaani ukiwa unakabwa hadi unajitambua umekabwa, ni aina ya dharau na ni kiwango cha chini. Yesu Kristo hakufa msalabani kuja kuokoa watu wanyonge. Sisi sio wanyonge. Achana na unyonge, sisi ni washindi. Na kama sisi ni washindi, lazima tudhihirishe ushindi wetu. Mimi nimeshatoka kwenye level za mapepo mabaya. Mapepo mabaya tunatakiwa tukikutana nao njiani, wanatupigia saluti, tunaondoka, hatukemei.
Nyie ni nini? Pale mpo kwenye hiyo level wakuu wa giza ya kupofusha fikra. Amina. Unajua ukipofusha fikra ni hatari sana. Kwanza utajiona umeshafika. Na ndio Wakristo wengi wapo kwenye hilo eneo. Sisi tumekaa muda mrefu kanisani. Kwa hiyo sasa unakuwa unakaa tu unazunguka kama masanamu ya London. Yaani ni mtu ambaye haelewi nini. Kila kitu anachokuja ana criticize. You know the meaning of criticize? Yaani kila kitu na tuisha ni hivyo hivyo. Yaani kila kitu anacho nani mtu anapinga. Wakuu wa giza. Anatumia fikra. Mwingine anasema, you know I'm an educated person, so I can't tolerate this stupid. Yaani anatumia, unajua mimi ni professor. Mimi ni daktari. Tunatambua taaluma za watu wote, hata mimi ni mwalimu. Lakini sasa usipokuwa mtu wa kuomba, muombaji, malango ya kuzimu yana huo huo usomi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa haya malango ya kuzimu, nataka niende sasa kwenye point ambayo Bwana hapa sijafika kwenye point ambayo nataka tukaombe. Na niwakimbize tu nimalize. Malango ya kuzimu ndiyo yanayoratibu aina ya maisha bandia. Unakuta mtu anaishi anakosa 100. Sawa eh? 100, umeelewa? Yaani wewe ujue kabisa kwamba vita yako ni ya wale mapepo wabaya wale wa chekechea. Alafu tunaenda na kujisifia. Unajua mimi niko vizuri. Naweza nikakaa hata wiki sina jela. Na hainisumbui, haikusumbui. Sure. Na unaanza kusema vitu vya anasa mimi sivipendi, vipendi, sema huna hela. Amen. Lazima toka enzi za Yohana Mbatizaji hata hivi leo ufalme wa mbinguni unatekwa na kina nani? Na wenye nguvu. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni always unatekwa na watu wenye nguvu. Malango ya kuzimu yanatekwa na watu wenye nguvu. Watu wanateka pesa. Wana watu wanaona matajiri sina nini anapata kwa sababu ana nguvu ya kiroho. Kama sio nguvu ya kiroho, nguvu ya kishetani. Siku moja nilikuwa kwenye mkesha sehemu fulani. Nilivyokuwa nikiomba nilikuwa nimealikwa sehemu. Mungu akaniambia naomba unyamaze kwanza. Nikanyamaza, akaniambia nataka nikuulize swali tujibizane. Akasema asante. Sasa kipindi cha maswali mbele za Mungu mimi nakiogopa. Akaniambia, akanipa somo. Linasema hivi, baba anadai mali zake. Sasa nikawa nasema Mungu, kwa nini unaniambia baba anadai mali zake? Andika baba anadai mali zake. Akanipa na Zaburi 24. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Walimwengu na wote wakawa ni mali ya nani? Ya Bwana. Haya, baba anadai mali zake. Sema baba anadai mali zake kivipi? Akaniambia sikiliza dogo nikuelekeze. Baada ya shetani kuanguka, no, shetani kuanguka, not shetani, Eva. Baada ya Adamu na ndugu yake na jirani yake Eva, sawa? Walivyotenda dhambi, ule umiliki ambao tulikuwa nao ulikuwa chini ya utawala wa shetani. Sema hivyo, mali zote zilikuwa chini ya utawala wa shetani. Na ndio maana yule dogo pale mlimani anamwambia anguka tu nisujudie, nitakupa madhahabu. Yesu anamwambia haya twende. Umeelewa? Kwa hiyo Yesu alivyokufa msalabani, maana yake vile vitu vyote vifanyeje? Vilirudishwa. Umenielewa? Vilirudishwa kwa kina nani? Vilirudishwa kwa Wakristo, kwa watu wanaompenda Bwana. Sasa Bwana alivyoniambia hivyo, akili yangu ikafunguka. Ndo akaniuliza, ndo akaniambia baba anadai mali zake. Nyie nimewaamini kwenda duniani mmiliki mali zangu. Haya, una nini? Nilivyojiangalia nilikuwa na jelo. Nikajikuta sina kitu. Na nikajua kumbe hata kuwa maskini kutokumiliki vitu na yenyewe ni dhambi. Maana Bwana ametuweka hapa duniani ili kutawala. Mali zake anatakiwa tumaiki sisi. Anafurahi akituona madini tunayatumia sisi. Sijui mimea, sijui miti, sijui nini. Anafurahi akituona tunatumia sisi. Maana alikufa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo na vile vitu akatupa sisi. Wewe una nini? Baba anadai mali Bwana ni zaidi ya hivyo. Kama tunakomaa kudai mali za kina baba zetu hizi na zenyewe, mkutano na babako mwenyewe litapeli. Kwa nini vya Mungu? Haleluya. Maisha bandia hauwezi ukayashinda kama hautayashinda malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu yako. Elewa? Hapo. Umeelewa? Malango ya kuzimu ya ukoo yapo. Unakuta watu tu wazaa akifikisha miaka 15 na nusu ana mtoto. Ufuatilie unakuta kama umeelewa? Unakuta ukoo wenu kusoma ni shida. Aliyesoma sana ameishia la saba, tukisoma za kutoka la 4 hii. Yaani ni aina ya mifumo ya maisha. Mimi kabla sijafika chuo kikuu, ndugu zangu wote, mimi upande wa mama alikuwa walimu, na upande wa baba alikuwa walimu. Unaona mimi hiyo roho, na mimi nikapenda walimu. Ikanipotezea muda. Mimi nilikuwa nataka niwe mwanajeshi, lakini kulingana na roho la ualimu ngumu. Sasa sijasema ualimu mbaya. Nikapambana yeye. Na wenzizo walikuwa wanaishia form 4 wanapata score za 28. Mliosoma zamani kama mimi mnaelewa. Score za 28 ni dili, achana na watoto wa siku hizi wanafeli. Unaenda unasoma. Kwa hiyo walikuwa wamesoma 4 za 28 pale nyumbani sisi ilikuwa yani enzi hizo ni dili. Walikuwa wengi. Kwa hiyo mimi nikatoboa form 6 nikaenda chuo. Kwa hiyo nikasema mimi unajua unaona vyojigamba mimi ni mwalimu mwenye degree. Kwa hiyo tunavyokaza kwenye vikao muda mwingine kumwamsha mwalimu mwenye degree akafuate viti kikao cha ukoo hamna. Wanaangaliwa vipi kwenye ukoo wao? Mkienda kule nyumbani wanaangaliwa saa 11 fulani fulani amkeni mfuate maji. Hichi kitu kilikuwa kinaniuma. Yaani mmelala, anakuja baba mkubwa na baba mkubwa au baba mdogo anayeamsha. Sio kwamba naye maisha yake yako vizuri. Ni yule tu naye ambaye usimpite mwokozi, umeelewa? Kwa hiyo anakuja, akifika pale anaanza kusema huyu ni nani? Huyu fulani. Amka! Halafu akifika hapa huyu nani? Huyu ametokea mjini. Huyu fulani, anaruka. Kwa mnaweza wakaamshwa watatu, alafu wengine wawili mkawacha mmelala. Unajua ni nini? Status yao waliokuwa nayo. Alafu maana akikuamsha tu siku moja mzee akaja akakosea. Alivyopiga hivi nikasema who are you? Akasema huyo msomi achana naye. Bwana asifiwe. Sisi sio watu wa kuzuiwa. Sisi ni watu wa kuzuia. Na ndio maana Petro anasema hivi, Mathayo, Yesu anamwambia Petro, utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na utakalolifungua na mbinguni limefunguliwa. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kuzuiwa, wewe ni mtu wa kuzuia. Wewe sio mtu wa kufungiwa, wewe ni mtu wa kufunga. Ukifunga umefunga, ukifungua umefungua. Wewe sio mtu wa kukaa sehemu na kujiona hufai. Nisikilize, ni mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Hata kama wanakuona leo wa kawaida, lakini waambie mimi sio wa kawaida. Yesu hakuja kufa msalabani kwa ajili ya watu wa kawaida. Wewe unatuonaje? Alikuja kufa msalabani. Hata sisi wenye sura za tafadhali nipigie, ukituona unasema tuko vizuri. Malango ya kuzimu, ukitaka uyashinde malango ya kuzimu, ongeza hata viwango vyako vya kuomba. Nyie apuzie tu maombi ya saa 12, watu wanakuja wawili. Mnaokuja endeleeni. Hata kama unajua shida ya acha niseme. Shida waokole wengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yashinde malango ya kuzimu na maisha yako yasiwe bandia. Ongeza viwango vyako na ujielewe uko level gani. Uko level gani? Kama uko kwenye level ya kupambana wenye mamlaka, pambana. Kuna watu kwenye Biblia kina Danieli alivyokuwa naomba alikuwa anapambana, yani alifika kwenye kupambana na wenye mamlaka. Jamani, yaani ndugu yangu unateswa na huyo mchawi anayetumia magimbi mawili. Unajua muda Kindergarten, yani kwa sababu ya vidudu. Yaani mwenye nyumba ile gharamia anaingilia kwenye mlangoni, yeye anaingilia kwenye kona, tena kinyume na utaratibu. Mateso hadi haya, yaani mateso ya aina hiyo tutapambana nayo hadi lini? Lazima ujijue wewe ni nani. Nishamwambia shetani, naomba usinizoee. Nishamwambia hadi hata kama nikisimama tu ninakufilisi ndugu zako. Kwa hata shetani akituma wale wajukuu zake anambia naombeni mwende mkamwambie baba yenu. Yaani kama nimelala usingizi nimechoka naona maruerue, namwambia nendeni mkamwambie baba yenu, nikisimama hapa hasara nayo. Na uzuri ni waaminifu, wanajua kweli akisimama bala wanaondoka hao, hawana akili hao. Kwa unapiga miti, lakini unapiga miti na wenyewe wanajua kwamba akisimama kuna kucha uwanja wa Taifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Malango ya kuzimu ni maisha yapi ambayo umepambana nayo? Huenda vita yako iko kwenye level ya mapepo, jeshi hapo.